Akiazimisha kilele cha sherehe za Muungano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kilichofanyika mkoani Rukwa, wilaya ya Nkasi, Mkuu wa Mkoa wa Rukwa Mheshimiwa Queen Cuthbert Sendiga amewaeleza wananchi faida za muungano katika nyanja mbalimbali na kuhimiza kuulinda, kuutetea, kuuimarisha na kuudumisha muungano huo.
Leo tunapoadhimisha miaka 59 ya muungano wetu wa Tanganyika na Zanzibar, hatuna budi kwanza kipekee kukishukuru Chama cha Mapinduzi kwa namna ambavyo kimeendelea kulinda muungano wa serikali hizi mbili, yaani muungano huu wa Tanzania ambao ni Tanganyika wakati huu pamoja na Zanzibar. Aidha, tunawashukuru kipekee sana waasisi wa muungano huu ambao ni hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliyekuwa rais wa kwanza wa Tanzania na hayati Sheikh Abeid Amani Karume aliyekuwa rais wa Zanzibar kwa kuasisi muungano wetu huu ambao siku ya leo wote tunausherehekea katika nchi yetu hii ya Tanzania. Lakini kipekee ningependa nitoe shukrani zangu za dhati na kwa pamoja mnisaidie tuweze kuwashukuru viongozi wetu wakuu, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kuendeleza mazuri yote ambayo yamekuwa yakifanyika katika awamu zote, mazuri ambayo yamefanya muungano wetu uweze kuendelea. Na leo kama ambavyo nimesema, tarehe 26 ndiyo kilele chake, na sisi wananchi wa mkoa wa Rukwa tumeendelea kushuhudia, mbali ya kwamba muungano huu unakuwa miaka 59 sio midogo, lakini pia unakuwa ukiwa unaendelea kuleta mafanikio mengi ambayo yametunufaisha wananchi wengi katika nyanja mbalimbali, ukianza mambo ya kijamii, uchumi, kisiasa. Muungano umewapa fursa wananchi wa pande zote mbili kuishi kwa amani na kufanya shughuli zao mbalimbali katika pande zote hizi mbili za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa jambo hili linadhihirisha ni namna gani ambavyo muungano huu umeendelea kuwa nyenzo muhimu ya utambulisho na umuhimu kwa taifa letu. Katika kuenzi muungano huu, ni vyema wote tukaendelea kudumisha, kutetea na kuimarisha.